Tusiseme Ridhiwani umejikatia trilioni kwa ajili, tusiseme CAG kamwambia mwana FA wewe ni mwizi moja, tusiseme wamegawana na kina Mako, tusiseme kwa mujibu wa mkaguzi wa serikali, tusiseme kisa kwa sababu nini? Sisi kuna ugaidi gani hapo? Hawa watu wanavyofanya hivi kuna ugaidi? Kwa nini wanawafunga vijana wanaouza chips kwa miaka 3? Leo mmewakamata vijana 130 eti wanachochea fujo. Andikeni vijana walikuwa wanahamasisha maandamano ili kesi yao watoke, sio kuandika uhalifu. Tuleteni waliposema uhalifu. Kijana anaposema atachoma sheli, kijana anaposema atachoma ofisi za CCM, sio kwamba anaenda kuchoma. Ni kiburi cha serikali kinapokuwa kinazidi, vijana wanaweka vitisho, na vitisho vya vijana mara nyingi mnapowapiga. Tuchukulie mfano ile mahakamani kule kwa Lissu, kipindi kile yule polisi anampiga yule kijana. Sasa yule kijana yule angekuwa na petroli atashindwa kuwasha kitu pale. Tuambiane ukweli, yule kijana alivyokuwa na gongwa gongwa kichwa na rungu, ukimkuta kijana mtata na ana petroli anajua ameiweka sehemu, ataacha kuwasha? Umeshamtwanga marungu vile. Nani ambaye amesoma shuleni na mwalimu linalochapa fimbo sana? Kulikuwa tunasoma nayo mwanafunzi ya hivyo. Mwalimu likichapa fimbo sana, yule mtoto anampiga buti mwalimu anakimbia. Hamjawahi kuziona hizo shuleni? Ne? Nani zima nani hajawahi kuona hiyo? Kuna yale mwanafunzi kuaga anachapwa na walimu, likimuona mwalimu amezidisha maumivu matakoni, linamkata jiwe au linamtwanga mtama, linakimbia. Tumesoma nao wengine, mimi wa hivyo nimesoma nao, nishasoma nao watu wanaompiga mwalimu afu anakimbia, anaacha shule au analetwa na mzazi, anapigwa pale, anaisha na mwalimu kisha kula sugulo la uso vizuri. Sasa ndio hiyo sasa. Polisi wa Tanzania wanajipigia sehemu yoyote ya mwili wanayotaka. Hiyo ruhusa wamepewa kupiga wanapotaka. Sasa acha, sasa hivi wamepewa na ruhusa ya kuua. Waziri wa mambo ya ndani anasema wakamateni wanaharakati kisirisiri. Sasa ina maana hapa sasa tutaisha tukamatwe kisirisiri ile weje? Sina maana unaenda kutuua. Kwa nini tukamatwe kisirisiri wakati katiba hairuhusu hivyo? Katiba inataka ukamatwe upelekwe mahakamani ufunguliwe mashtaka. Kwa nini waziri anatamka kabisa akamatwe kisirisiri? Hii sheria iko wapi? Na Watanzania mmekaa kimya. Leo wamemuua dereva wa Heche, wanajifanya kama sio wenyewe. Wamemkamata Polepole, wamemuua, wanajifanya sio wenyewe. Alafu leo mnakuja kutuambia kwamba sisi ni magaidi. Tena unasisitiza kabisa magaidi. Hakuna gaidi, mwanaharakati sio gaidi. Hata Yesu alikuwa mwanaharakati, mtume alikuwa mwanaharakati. Maana ya mwanaharakati ni mtu yeyote anayetetea haki. Hebu jamani, tukae tukiambiana, mwanaharakati ni mtu yeyote anayetetea haki. Mwanaharakati ni mtu anayepinga uonevu ni mwanaharakati. Malcolm X alikuwa anapinga uonevu wa wazungu kuwapiga weusi, wakina Martin Luther King. Lucky Dube huyu hapo alikuwa anaimba nyimbo za wanaharakati za kupinga. Bob Marley alikuwa anaimba nyimbo, nendeni msikilize nyimbo za Bob Marley. Alikuwa anapinga mambo ya uonevu uonevu. Ile ndio harakati. Wakina Bob Marley ni magaidi kweli?
Wacha hiyo kwanza nikuta.
Wasitake kutupachikia hivyo. Nyerere huyu hapo alikuwa na yeye mwanaharakati mzuri, mpaka walishawahi kumkamata wazungu, akawa na kesi. Mandela, wakina Oliver Tambo, wakina Desmond Tutu,
Kwenye
wote hao ni magaidi. Na nyie mnakubaliana hapa, wote ni magaidi. Sasa tuwaulize CCM, tuwaulize CCM. Waziri mkuu wa mchongo anamiliki timu ya mpira ambapo wachezaji anawalipa mshahara wa milioni 20 kila mtu. Anazitoa wapi pesa? Na waulizeni nyie hapo UVCCM, na nyie andikeni comment.
Mapenzi.
Waziri mkuu wa mchongo anamiliki timu ya mpira, anamiliki timu ya mpira na mchezaji mmoja kwa mwezi analipwa zaidi ya milioni. Amewasajili mle wachezaji wa nje.
Anazitoa wapi pesa za kulipa mishahara wale wachezaji? Alafu leo mnatuita sisi magaidi. Gaidi asiwe huyo?
Sahihi kumwambia mwana huyu.
Ina maana ukiwa CCM unaruhusiwa kuwa bilionea bila kufanya kazi yoyote ya maana. Mishahara yao si imeandikwa kisheria? Tusikubali. Hawa watu wanapenda kujisifia wao ndio watakatifu. Ngojeni niwaambie, CCM ni wezi, CCM ni majambazi, CCM hawampendi Mungu, CCM ni wanafiki. Ukikamilisha hivi vitu, wewe unakuwa tajiri ukienda CCM. Nenda ukawe mnafiki, nenda ukawe mwizi, nenda ukamuasi Mungu, ukawe muongo. Ukienda na hivi vitu, hii ndio system ya kuwa CCM. Ili uwe CCM lazima uwe muongo, uwe mnafiki, umuasi Mungu. Lazima umuasi Mungu tena kwa Promax. Umuasi, umkatae Mungu kwa nguvu zote. Umkatae Mungu na unafiki uongezee pale. Yaani ukiwa CCM rangi nyekundu ilazimishe iwe ya blue. Ukiwa CCM rangi nyekundu ilazimishe iwe ya blue. Ukiilazimisha iwe nyekundu wanakufukuza. Mfano mmeuona kwa waziri wa mambo ya ndani, anaulizwa umewazuia vipi hao wenzako kwa mujibu wa katiba? Tuonyeshe kwenye kifungu, na katiba unayo hapo mkononi, nionyeshe. Hana jibu, hana majibu, hana majibu. Baadaye naanza kumkaripia mwandishi. Mwandishi anamwambia mheshimiwa, katiba hii hapo nifungulie. Wewe unayajua mambo ya waziri wa ndani? Wewe unayajua, unayajua. Usitishe watu, wajibu. Mjibu mtu. Hayo ndio tunaosema wanalazimisha rangi nyekundu iwe ya blue. Ili uwe CCM lazimisha hiyo kitu. Tuwaambiazane ukweli. Samia hajashinda uchaguzi. Samia hajashinda uchaguzi wa rais. Hajashinda. Watu waligombana, watu walibomoa maboksi yote ya kula, hajashinda. Wananchi wana machungu na moyo wao kuongozwa na kiongozi ambaye hakushinda uchaguzi. Hajashinda uchaguzi. Hakuna mbunge aliyechaguliwa na wananchi. Wananchi wana maumivu ndani ya mioyo yao, wanashindwa kusema kwa sababu wakisema wanawaua, wakisema wanakuua. Sasa tutaishije hivi? Leo at least tumeanza kuitoa hofu, tumefanya maandamano matatu. Najua ndani ya huu mwaka mpaka uishe tunabutua. Tumefanya Mo 29, tumefanya D9, tumefanya. Tusikubali. Hawa watu ni wauaji, hawana huruma. Leo wanaenda kumkamata Rehema Shonza wa Geita. Wanamkamata siku 10, wamemweka gerezani siku 10. Mama ana watoto 4, Rehema ana watoto 4. Tena hii sio mara ya kwanza walimkamatia watoto, alikimbia, wakakamata watoto wake wakiwa na miaka 3 4, wakawaweka ndani watoto ili mama arudi. Mama hakurudi, ikabidi wawarudishe watoto nyumbani. Hebu fikirizeni, utaendaje kukamata watoto ndio waliokukosea wewe? Watoto wamekukosea nini? Unawabeba unawapeleka kituo cha polisi? Hii ni hatari, tusikubali. Yule binti tumpigieni kelele, wenye nguvu mwandike, mchukueni picha zake, tumpazie sauti kama tulivyompazia Stefano. Ni mpambanaji wa kweli Rehema, tulianza naye kuanzia Mo 29. Wanaharakati wanatekwa. Nilisikia hapa, sijui ni kweli, walisema yule One Love na yeye amekamatwa. Hii sijui habari ni ya kweli, sijui. Kuna siku mimi kuna mtu alinifuata inbox akaniambia amekamatwa, si ni kweli. Sasa sijui wengine kama mnajua kama anapatikana, maana ni siku nyingi mimi simuoni. Lakini kuna mtu alishawahi kuniletea
Nafikiri inatakiwa tufahamu kwa sababu Toa alisema atatujibu na nimekuwa nikiuliza pia hilo swala. Inabidi tufahamu, wanasema sijui alipelekwa sijui polisi sijui, ila wanasema alipelekwa sijui kwa sababu ya, sidhani kama ni kwa, sijui kama ni kwa ajili ya harakati, I don't know.
Anapatikana kwenye simu, si alikuwaga na WhatsApp? Mimi simpati hata kwenye WhatsApp, alishai kunipa namba yake.
Hebu mtu mwenye taarifa hizo omba tuambie papa tukonfirm.
Maana naye nimeisikia ni muda sasa, naye ni muda, maana nisikia amekamatwa sijui nini. Kwa hiyo jamani, haya ndio tunayoyasema sisi. Hawa watu wanatuonea sana, sisi hatuna makosa, na mnapoangalia kila tunapokuwa tunaongea sisi tunakuwa ni wengi sana. Kwa sababu nini? Tunahitaji uhuru, ndio maana tunakuwa wengi kwenye live zetu. Tunapokuwa kwenye live tunakuwa wengi kwa sababu watu wengi wanapenda haki. Mkizikuta live za watu 40, watu 60, wanatengeneza uongo, wanatengeneza uovu kututupia sisi. Hivi haya yote niliyoongea, uwizi wa hawa watu. Hivi kwa mfano wewe mliopo hapa, Mwigulu Nchemba anaongoza timu ya mpira, anamiliki timu ya mpira ya kuwalipa wale. Hebu fikirieni, ana ajira gani? Mabasi alisema sio yake. Aya, anatoa wapi pesa za kuwalipa ile timu na kuiendesha? Kuendesha timu ni gharama. Muulizeni Mo Dewji anajua, lakini yeye hana wasiwasi, mahela ya BOT anavuta tu. Alafu leo tukisema mnatuambia sisi ni magaidi. Tusikubali kuitwa hilo jina. Sisi tuendeleeni na hizi harakati, tuendeleeni kupiga nondo mpaka siku watakapotutoa roho zetu, hatutarudi nyuma. Hapa tumeshafikia pazuri. Mmeona BBC wamesema, redio za Ulaya, magazeti yote wameandika. Nimemsikia na Askofu Bagonza naye kaongea, anasema ujinga wa Watanzania vijana kutokupata elimu na yenyewe inachangia, kama nilivyosema mimi hapa, wanachelewesha kubadili mitaala ya elimu mpaka sasa hivi wanataka wajimilikishe. Leo huyu waziri mkuu wa mchongo anakwambia eti saizi elimu itaishia darasa la 6 tu. Yaani wanataka kuleta mabumunda mengine zaidi, mabumunda mengine zaidi. Yaani tunataka tuletewe mabumunda mengine zaidi. Yaani saizi ndio itakuwa elimu mbovu kabisa. Utaishia pale pale kwenye yaani saizi ndio mtaishia pale pale kwenye makarudi baba mmoja. Afadhali hata huko mbele tulikuwaga tunasoma mpaka mavitabu vitabu kule huko darasa la 7, afadhali tulikuwaga tunajifunza kilimo cha ndizi Brazili, kilimo cha mpunga Bama, wakati mpunga unalimwa Mbeya. Babu, kilimo cha ndizi Brazili wakati ndizi ziko Tarime na Bukoba. Baada ya kutangaza nchi yako eti kilimo cha ndizi Brazili. Saizi hata kilimo cha ndizi Brazil hamtapata mkishia la 7. Kilimo cha ndizi Brazil hamtapata. Kwake inasaidia nini kilimo cha ndizi Brazil? Mimi hata sielewi hapo walikuwa wanakusudia nini. Mnaweza mkatu eti kilimo cha ndizi Brazil ilikuwa inasaidia nini saizi wakati ndizi zinalimwa Bukoba? Mimi hata sielewi. Watu hata passport ya muwapi mnawafundisha kilimo cha ndizi Brazil. Kilimo cha mpunga Bama. Ataenda vipi passport mnawanyima? Haya ndio maelimu hatutaki ya kijinga. Mnakumbuka kilimo cha pamba Sudani, wakati pamba ilikuwa inalimwa Shinyanga na Mwanza. Baadaye mwafundisho watu waende Mwanza wakalime pamba. Haya ndio mambo ya kijinga ambayo tuyataki. Nadhani mmesoma haya mavitabu, situngi. Mimi nimeyasoma haya. Tena unagongwa na mwalimu fimbo kweli, eti umelikosea, eti umekosa swali. Umekosa swali. Sasa mimi mavilimo ya mpunga Bama alikuwa inanisaidia nini? Nilivyomaliza shule naenda kuutazama mpunga Koromije. Wakati huku nimeusoma Brazil. Mpunga nimeenda kuutazamia Koromije wakati huku nimeusomea Brazil. Wangenifundisha Koromije si ningeenda moja kwa moja kulima. Yaani ni elimu za kijinga. Hizi elimu tuzikataeni. Tuzikataeni. Hata nyie mliopo hapa mtajiuliza kweli haya maelimu ndio hii inayosababisha tunapewa 5,000 ili twende kwenye mikutano. Hii ndio inasababisha. Lakini saa hizi tukikataa hii elimu, tuwapinge hawa. Tukimaliza darasa la 7 au sisi kuanzia darasa la 4 tusomee kitu, usomee kitu. Kama utasomea fundi cherehani, kama utasomea wewe bodaboda, utafundishwa kabisa. Utafundishwa sasa bodaboda. Wewe kama utasoma carpenter, utafundishwa kabisa. Unamaliza unaanza kutengeneza stuli na makochi. Unamaliza unakuwa na utaalamu. Leo mnaenda una lolote.
Unapata kazi, unaitwa uanze kujieleza, unaanza kuimba mashairi. Unaanza kuimba mashairi. Umepata kazi Azam, unaanza wewe tueleze umesoma nini? Karudi baba mmoja kavimba mapaja, sizitaki mbichi hizi. Na huko nyuma mlisoma soma nini? Ah, nilisoma mandenge na mandawa. Mara ubavu mmoja ukatoka pu. Wewe kwa mwendo huo nani akupe kazi? Kwa mwendo hayo ndio tulikuwa tunakariri hayo. Bado yule kuhesabu hela za hesabu za kujumlisha na zile za kutafuta kaboksi, tafuta namba iliyoachwa wazi. Nani namsaidia ile tafuta namba iliyoachwa wazi? Eh? Hebu tuambiane, hata vitumbua mimi nimeuza kipindi fulani, maza yangu alikuwaga anakaanga vitumbua, sijawahi kuacha kaboksi wazi. Lazima hela nizijumlishe. Eti tafuta kaboksi kalikokaa wazi. Sasa kalikokaa wazi wakati kule mamtu anakula vitumbua si vitaisha sasa. Tafuta kaboksi kalikokaa wazi. Hizi ndio elimu za bongo. Kwa mfano kama saizi teknolojia iliyopo, utamwambiaje mtu tafuta X? Tukubaliane saizi utaitafutaje X? Saizi ukiitafuta X ina aina mbili, ina aina nyingi tu. Kuna matusi, kuna mtu ambaye ulimuoa ukamwacha, yaani ni vurugu tu saizi X. Bora waache watu, bora hata ile ya kutafuta, bora hata ile ya sekondari ya kutafuta Y. Ya kutafuta X si ni umalaya tu. Hamna lolote. Wayatoe tu Ni kweli haya, yani tukipata katiba mpya haya maupuzi upuzi wote tutatoa. Tutatoa. Hii ndio wanatutawalia hapa. Wanatutawalia hapa hapa. Haya maujinga ujinga ndio wanatutawala. Li mtu ukiliambia kwamba kuna katiba, halijui. Halijui kama katiba ndio nini. Sisi tumeambiwa tuwe na amani tu. Sasa ili mtu level utalisaisha vipi? At least saizi hizi simu zinasaidia. Hizi simu watu wanaposikia sikia hivi vinondo vyetu vinawafikia mpaka huko vijijini, wanapanuka akili. Na ndio maana wanatupiga, wanatuua kwa sababu hawataki tuwaelimishe watu. Na sisi tuendeleeni hivyo hivyo. Nyie wenye simu sambaza mpaka kijijini huko, vihotuba hotuba vyetu hivi, watu watakuwa wanasikiliza, watapata elimu. Mtu mwingine akisikia kweli kilimo cha ndizi Brazil ataachana na ndizi zinalimwa Tarime na Bukoba. Afadhali wakina Ruge, ningekuwaga nasema kwamba mimi nilishaenda Bukoba huko wakina Ruge huko Kashai. Nilishaenda Kashai mpaka Kamachumu ndani ndani huko. Ndizi tupu kule. Tungekuwa tunafundishwa kilimo cha ndizi Kashai, saizi si ningekuwa nimetajirika. Ningemaliza tu la saba huyo Kashai, kwa sababu ni karibu na Mwanza. Sasa leo unaniambia niende Rio de Janeiro, lini nitafika huko? Pasipoti zenyewe wanatoa vipi? Uende kilimo cha ndizi Kamachumu au Tarime, hapo sawa. Hii ndio ujinga ambao tuutaki. Lazima turudishe nchi yetu kwenye nani, kwenye misingi. Tusikubali kuitwa magaidi. Mtu yoyote aliyopo hapa, ikataeni hiyo kauli. Kila mtu leo kwenye peji yake aandike kabisa, hakuna ugaidi, mwanaharakati sio gaidi. Kila mtu aweke huo ujumbe. Mko watu 500, kila mmoja kwenye posti yake aandike mwanaharakati sio gaidi. Desmond Tutu wa Afrika Kusini ni gaidi, Mandela ni gaidi, Malcolm X ni gaidi. Andikeni kwenye peji zenu ili tuwa prove wrong hawa watu. Alafu tuje tuandike ugaidi ni nani? Aliyeua watu 10,000 ni gaidi namba 1. Aliyeteka ni gaidi. Wakina Mafere, tusikubali. Kila mtu kwenye peji yake andika. Asanteni sana. Nimemwona na Ruge kaja hapa. Asanteni.
Ya bwana Sama, shukran sana brother. Mungu akubariki sana. Bado tunaendelea kupeleka moto na bado hatujapoa. Kama ulisikia neno hatujapoa, na watu wenyewe ndio sisi. Watu wenyewe ambao wanaitwa hatujapoa ndio sisi. Tuko hapa sana. Tap screen, share live. Tufike 200,000, tufika milioni itakuwa poa sana kwa sababu ya kuprotect account. Let's power tap, let's show love, let's follow people, share live kwa jinsi unavyoweza. Nani Animo, karibu.
Hata hapo ndo alipofeli.
Kanulu, naomba mkabidhi Ruge kwanza aongee au aidha mbunge hapo kibajaji, wakati huo nikiwa namalizia kuna kitu kimoja hivi hapo.
Naam. Brother Ruge, karibu kaka. Na kuna kumbe kuna Marcus pia. Brother, kati ya Ruge na Marcus hapo chaguaneni. Ruge na Trouble. Mtu yoyote aanze hapa maana nyinyi wote ni majembe. Kila mmoja karibuni sana.
Lazima sijapija lazima eleza wanawake si uko naye.
Basi ngoja nimtangulize na Marcus.
Nianze mimi Ruge tu, Bashaija tulia, Bashaija.
Marcus nimekubali.
Bashaija tulia.
Marcus.
Bashaija tu. Bashaija tulia.
Si dakika moja, Marcus, ya dakika moja nipe ndugu yangu, niko hapa Mississippi.
Dakika moja yako kaka, unakula matoke na samaki, yani ndio dakika moja yako.
Mississippi.
Mimi niko mzigoni kaka, niko nabeba maboksi. Sasa niruhusu niongee afu nirudi mzigoni.
Tumeupiga mwingi, tulifika 1000. 1000 tulifika hapa kwenye hizi akaunti zetu.
Hata hapa nyewe sama tunaweza tukafika. Kila mmoja ariposti, kila mmoja ariposti. Ni simple tunafika. Kila mmoja ariposti, share live, share live, reposti. Tuendelee sama. Tutafika.
Haya, upigeni mwingi hapa. Anayependa mabadiliko fanyeni hivyo alivyosema. Sikilizeni. Leo imeletwa hoja ingine kwamba wanaharakati ni magaidi, na imetengenezwa tafsiri ya ugaidi, wakaunganishwa wanaharakati, wanasiasa eti ni magaidi. Sasa nchi gani sasa? Ina maana kama na wanasiasa ni magaidi, ina maana na wao CCM ni magaidi. Lakini turudi nyuma tuulize, yule Mwaipopo alikuwa anafanya nini? Mwaipopo alipokuwa na mabouncer hawa nini? Ule si ni ugaidi ule? Abduli kila siku anazushiwa hapa, anatembea na watu anateka. Abduli si ni gaidi? Mafere si ni gaidi? Si kila siku anasema. Makonda huyu hapo pamoja na kuwa ni waziri, na yeye alishazushiwa akazuiliwa mpaka kuingia Marekani. Hebu tuambiane hapa, mlishaona Maria Sarungi ameenda amezushiwa? Mange Kimambi anakaa huko huko ambapo wanapinga magaidi. Maana magaidi hayatakiwi dunia nzima. Unaposema wanaharakati wote ni magaidi, ina maana tayari unamuingiza mpaka Yesu, unamuingiza Mwalimu Nyerere, wewe ni gaidi, wakina Malcolm X, wote wale ni magaidi, wakina Bob Marley wagaidi, wakina Martin Luther King magaidi, wakina Mandela magaidi. Mnakubaliana na hiyo kweli nyie mliopo hapa wote watu 340? Mnakubaliana na kauli ya kwamba mwanaharakati yoyote ni gaidi? Tusikubali. Tatizo linalojitokeza hapa kwenye nchi yetu ni akili ya Watanzania. Wameshajua kwamba Watanzania ni wajinga, afu hawajaenda shule. Yaani huu mwanya wanautumia kweli, yaani watatumaliza kweli kwa haka kakitu. Ule umaskini, yaani umaskini, yaani hiyo ndio inao silaha wanaitumia kweli. Nimejaribu kuulizia, kuna sehemu mtu hajawahi kuona shilingi 30,000 hata kuiona, mbali na kuishika. Kuna sehemu watu hawajawahi kuona 30,000 hata kuishika. Yaani anapataga tu hela zake za vibarua 2,000, 3,000, 4,000, ikishika 5,000, 15,000 imeisha. Hajaishika kwa pamoja. Sasa hilo ndio unalolitumia CCM. Wanajua, wanaambiana kabisa, twende kijiji fulani kule hamna hela. Wakipeleka wakigawa 3,000 3,000, shangilieni, mshangilieni Mwigulu, mshangilieni huyu, alafu wanatoa ka video kuonyesha wananchi wanawakubali. Hakuna mwananchi anayekubali CCM bila kuonga hela. Ndio maana wanaishutumu sana Chadema kwa sababu ya kuchangisha tone tone. Hii kitu ya kuchangisha hela ndio inaowaumiza na ndio inawafanya waichukie Chadema. Hauwezi ukaniambia eti Heche ni gaidi. Mimi siwezi kukubalia hata siku moja. Huwezi kuniambia Lissu ni gaidi.
Siwezi kukubalia. Walimsema Mbowe ni gaidi, mbona leo aliingia Ikulu? Mbona leo wanamwalika kwenye matamasha? Kwa nini alipui? Kwa nini Mbowe alipui na wakati ni gaidi na alifungwa miezi 8? Mbona hajawahi kuwalipua? Alafu nyinyi wa Tanzania mliopo hapa mnawaona kweli wanavyosema vile, mnaona ni ukweli? Wale ni waongo. Hapa tunawawekea clip kila dakika, kila dakika tunawawekea maelezo hapa wanavyosema, baadhi ya wanasiasa wanavyosema. Kwa mfano kama hii ya wanaoisema ya kwamba eti kwamba sisi ni magaidi na tumeferi. Nimesikiliza BBC, ngoja niwawekee hapa msikilize, muone walivyoichambua maandamano haya ya nani, haya maandamano ya jana. Nilikuwa nasikiliza hapa, hebu sikilizeni kidogo, subirini kidogo, nilikuwa nimeweka headphone, sorry.
Tanzania wenyewe, lakini pia
Moja kwenye uchambuzi wa ripoti zetu, maandamano ya kudai haki, uwajibikaji, kupinga vitendo vya mauaji na utekaji yaliyotarajiwa leo nchini Tanzania, ikiwa ni sikukuu ya Sabasaba, hayakufanyika baada ya watu kuamua kusalia majumbani, huku usalama ukiimarishwa kote nchini humo.
Sikilizeni kidogo tu hapo.
Baadhi wanasema hii imetokana na hofu ya yaliyotokea wakati wa vurugu za Oktoba 29 mwaka jana, lakini wengine wanatilia shaka kuhusu mafanikio ya muda mrefu ya mkakati huu wa serikali wa kutumia mabavu kuzuia maandamano. Nimezungumza na Said Msonga, mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia, na kwanza nilimuuliza, je, anadhani ni suluhisho kwa serikali kuwanyamazisha watu kwa kutumia vitisho?
Suluhisho sio kuwanyamazisha watu kwa vitisho, isipokuwa ni kufungua mazungumzo rasmi ya maridhiano ya kitaifa na makundi jamii mbalimbali ikiwemo vyama vya siasa, asasi za kiraia, asasi za kidini, makundi ya vijana, wanawake, wafanyabiashara, ambao wote hawa wana malalamiko na changamoto ambazo wanahitaji kuona serikali ikizifanyia kazi, lakini pia kuhakikisha sheria zinatekelezwa kwa pia kuchunguza na kutoa taarifa kuhusu matumizi ya nguvu na ukiukaji wa haki za kiraia ambayo yamekuwa yakiripotiwa na kulalamikiwa katika baadhi ya maeneo nchini Tanzania. Haya yakifanyika, ikiwemo pia suala la kutatua changamoto za kiuchumi na kijamii ambazo zinawakabili baadhi ya Watanzania, nadhani yanaweza akawa ni majibu mujarabu ya hii hali ya sintofahamu ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara.
Na leo hakukufanyika maandamano, tunaweza kusema ni ushindi kwa serikali, lakini kwa upande mwingine waandaaji wa maandamano pia wamepata ushindi mdogo kwa kuwa shamra shamra za sikukuu hizi za Sabasaba hazikuwepo, wananchi wamejifungia majumbani mwao na shughuli za kiuchumi zimesimama kabisa. Serikali inaweza kupata fundisho gani katika hili?
Kwa kweli kwanza si jambo zuri kwa
Sorry, dakika moja ina okay, unajua wanaletaga matangazo tu ukiwa unaweka kitu. Ngoja namalizia ili muone, maana hapo mwishoni mtapata kitu fulani.
sababu watu wengi ambao walitegemea kuwa na shughuli mbalimbali za uzalishaji na shughuli za kujiingizia kipato, hasa maisha ya wengi ambao wanategemea kila siku watoke ili waweze kupata riziki zao, kwa kiasi fulani yameathirika pakubwa kwa kutokana na shughuli nyingi kutokuendelea katika hali ya kawaida kwa sababu ya ile hofu iliyokuwa imejitokeza. Hicho ndicho ambacho kinapeleka pengine ujumbe kwa serikali kwamba ni wakati sasa ya hatua ambayo itaonekana kwa Watanzania wote kwamba sasa kuna uelekeo ambao tunakwenda, na uelekeo ambao tunapaswa kama taifa kwenda ni lazima kukaa mezani na kujaribu kuweka changamoto zote ambazo zinaibuliwa na wananchi na changamoto zote ambazo pengine na yenyewe serikali huwa inazieleza kwa upande wake zikaweza kuwekwa mezani na kujadiliwa ili kupata mwafaka wa pamoja wa kitaifa, ili hali kama hii ya watu kupata hasara na wengine kukosa riziki zao za kila siku katika shughuli zao za uzalishaji na biashara ndogo ndogo zisiweze kujirejea.
Ndio, umeelezea mambo mbalimbali ambayo serikali inapaswa kuyafanya ili kurejesha imani iliyopotea kutoka kwa wananchi wake. Na unadhani ni hasara gani ambayo inaweza kupatikana kwa serikali ama kwa taifa ikiwa watawala watakaidi wito huo?
Hasara kubwa ni kwamba hali kama hii ikiendelea inaweza ikachochea machafuko, ikachochea hali ya ukosefu wa usalama, jambo ambalo madhara yake kiukweli yatakuwa si tu kwa uchumi na ustawi wa nchi kwa ujumla, lakini pia hata familia moja moja za Mtanzania zinaweza zikajikuta zimepata madhara haya Aidha ziwe zimeshiriki ama hazitashiriki katika kile ambacho kitakachokuwa kimejitokeza, licha ya kuziathiri familia za Watanzania wenyewe, lakini pia hata taifa lenyewe huwa linaingia doa na linajikuta kwamba ile haiba yake, namna ambavyo linatazamwa na mataifa mengine ama na taasisi zingine za kimataifa inaweza ikaingia doa kutokana na hali kama hiyo kujitokeza. Kwa hiyo upo umuhimu wa serikali pamoja na wananchi.
Nadhani mmeisikia, mmeelewa sasa kwa nini sisi kwa nini hawa tulivyoanzisha haya maandamano, mmeona mazao yake. Vitu vya maana ndio kama hivi sasa. Dunia imejua yote na wamejua. Mmewaona hawa wachambuzi ambao wana akili timamu, hawaji na mamiemko tu ya kusema hayo ni majizi, maana harakati, magaidi. Umeona wanavyochambua kitaalamu. Angalia leo huyo rais wenu anapochambua mambo, sikilizeni na hao waandishi walivyochambua. Kuna neno mgaidi hapo? Kuna mtu ametamka kwamba waandamanaji ni magaidi? Kuna mtu amesema hao walioanzisha maandamano kwamba hawafai? Anataka solution ili ijulikane. Na hapa umemsikia amesema wakiiacha hali hii kutakuja kuzaa makubwa zaidi ya haya. Ndio watu kwa tunajadili mchana kwamba haya maandamano wanayazembea tu, haya madogo madogo wanayazembea. Kuna siku litakuja bonge la maandamano ghafla bin vu, ndipo watakapochanganyikiwa, ndipo watakapojiuliza kwa nini mwanzoni hatukufanya suluhu, sasa tunaondoka wote. Hii ndio inayokuja. Haya maandamano yanayokuja yatakuwa ni balaa. Kwa sababu nini? Wananchi wanaanza kula uzoefu. Sasa ni mara tatu, Mo 29, D9 na leo. Watu wanaanza kuzoea ile hali. Hali ya kugombana gombana inaanza kuwaingia wananchi, na hali ya kutafuta haki inaanza kuwaingia wananchi. Kwa hiyo wananchi saizi wanaanza kuiondoa hofu. Hivi hivi taratibu tunapokwenda. Unajua kuna Watanzania wajinga sana, wameshaiona serikali ya CCM kama Mungu. Hakuna, itadondoka tu. Imedondoka serikali ya rais wa Sudani. Sudani iliyokuwa kubwa, Sudani iliyokuwa nzima kabla imedondoka. Imedondoka serikali ya Hosni Mubarak, rais aliyekuwa amejisimika na nguvu kweli kweli. Leo mnakuja kuniambia serikali hii. Nendeni mgugu hapo muone nchi yenye super power Afrika. Nenda uone kama kuna Tanzania pale, utaikuta Egypt ipo. Watu wameidondosha. Na wameidondosha wa machinga tu. Hawa hawa wa kwenye mtandao. Walioidondosha serikali ya Hosni Mubarak ni vijana wa kwenye mtandao. Waliomdondosha Al-Bashiri ni vijana wa kwenye mtandao. Hawa vijana wa kwenye mtandao ni katili, ni watu wanaojua, wanaufahamu, wanauona ukatili wa viongozi wao, wanatumia mbinu zote na mpaka watafanikiwa. Hawa vijana kwenye mtandao watafanikiwa. Sudani Kusini walifanikiwa wakiongozwa na yule binti. Hivi mnavyomuona Nuruvazi anavyoongea kila siku, mnaweza mkaja mkamsoma kwenye vitabu baadaye, nyinyi wenyewe mtashangaa. Saizi kale kabinti ka Sudani kanasomwa kwenye vitabu. Bouazizi wa Tunisia anasomwa kwenye yule muuza matikiti maji. Anasomwa leo. Alianzisha maandamano muuza matikiti tu pale pale Tunisia. Huyu dada alikuwa anavaa hijabu nyeupe wa Sudani. Alianza kizembe kizembe tu. Huyu hapa. Alivyoanza kwenye mitandao na nini, watu wakaitika. Kitu na boksi, rais katoka. Kilichosaidia ni nini? Ndio maana Tanzania hawataki kabisa kusikia hicho. Kilichosaidia ni watu kutorudi nyumbani. Sudani watu waligoma kurudi nyumbani. Misri waligoma kurudi nyumbani. Tunisi waligoma kurudi nyumbani. Rais akakimbia mwenyewe. Rais akakimbia mwenyewe. Mimi ninachowaambia hawa vijana wa kwenye mtandao wameanza kujiorganize kwa sababu ya upumbavu wa serikali. Haitaki kuwasikiliza, inawazushia majina ya maovu, magaidi, majizi, wahaini. Sikilizeni wa Tanzania, wahaini ni CCM, wezi ni CCM. Kila siku ninasema hapa, hakuna kijana aliyewahi kuiba bilioni 100 hapa. CCM wameiba bilioni 748 shirika la ndege. Nani ameiba hapa hela? Tuambiane, nani? Nani ameshaiba hata shilingi 500,000 za serikali hapa? Nani? Mpaka mnawaita magaidi. Nani? Sikilizeni nyie watu wa CCM. Kijana gani ameshaiba pesa hapa? Mnawazushia watu wanapewa hela. Wanapewa hela na nani? Wakati nyie mnadaiwa trilioni 114.
Hapa wao akina Nuru wanapewa hela na nani? Au mimi napewa hela na nani? Kutwa mnaniona hapa na kila siku napiga piga makelele hapa. Nani ananipa hela? Eti nipewe hela mimi nije huku Ulaya nani akahangaike kukupa hela wewe? Nani? Huku sema mabando huku hatuna shida na internet. Ndani unayo, ukitembea nje unayo. Ni kwa sababu ni rahisi. Wamerahisishiwa wananchi. Sehemu za public zote kuna free. Unakaa tu una chat. Unakuta jirani yako azimi, iko wazi tu, ukiweka internet vinaingia. Kwa hiyo hakuna anayepewa hela huku. Wezi ni CCM. Profesa Asadi mlimsikiliza. Profesa Asadi alikuwa mkaguzi wa serikali aliyestaafu. Alimtaja Mwana FA kwa kodi kwamba haiwezekani kijana ndani ya miaka 5 tayari ana trilioni na zaidi. Haiwezekani. Hao ndio magaidi. Wanazipata wapi pesa? Liziwani niliwawekea hapa mpaka hotuba yake. Anaomba trilioni 1 kwa ajili ya kutanua matumizi ya kawaida. Leo Liziwani huko sijui huko kijiji gani anawaambia wananchi msiungane na watu wanaodai katiba. Tafuteni watu wanaotaka amani. Hivi ni akili hiyo? Unawaambia hivyo wananchi, ni akili hiyo? Sio akili hiyo. Tusikubali wa Tanzania. Tumeshafikia pazuri, dunia inatuona. Mmeona kama hapa BBC wanatuelezea vizuri. Nani aliorganize maandamano? Si mmeorganize hapa hapa? Angalia leo yameenda viral dunia nzima. Hapa hapa. Leo yameenda viral dunia nzima. Leo ni mara ya tatu sasa. Tumeanza Moi 29. Ya Moi 29 aliapushi Mange. D9 ni sisi. Ni sisi wenyewe hapa. D9 na ilienda viral. Ilikwenda viral kweli kweli D9 mpaka wakaiweka nchi lockdown. Mnajua lockdown? Yaani nchi ilitekwa ikawa chini ya ulinzi. Hamna kutoka. Maana yake ni ushindi mkubwa mno, haujawahi kutokea. Kwa sababu serikali ilikula hasara karibu siku ngapi? Leo tunakwenda mara ya tatu. Nyie mnategemea nini? Nakwambia hivi, kuna siku kitaitika. Kitaitika.
Kwa
Yaani kitaitika tu. Mimi nawaambia.
kibega mwingine
Kwa sababu gani nasema hivyo? Watu wamechoka na kauli za huyu kiongozi. Hana faraja. Kila siku yeye ni kuwatukana tu, kuanzia kuwaua na watukana tu mpaka leo.
Kwa nini amkwambia?
Amewaua vijana 10,000, anawaambia nyie ni uzembe wenu, mmefata mkumbo. Unatupiga risasi unatuambia tumefuata mkumbo.
Nafikiria vipi nipige anataka mimi nitapeleka
Unatupiga risasi unasema sisi sio Watanzania. Hauna hata siku moja umetufariji. Kila siku ni kututukana. Leo unakuja unasema magaidi.
Mwaka ujao mpaka hajapanda
Siku zile ukasema wamefuata mkumbo. Umewasaga kwenye viwanda vya simenti.
jana wala
Umewasaga kwenye viwanda vya simenti.
kule tumespend
kupandisha zawadi.
Umewatupia kwenye ziwa Victoria. Leo unakuwaita wa magaidi.
6000 ningekuwa nimempa 3,000, nimebaki na 3,000.
Hii kitu watu wasiache kuongea roho
Hata kama pesa zilikuwa kubwa
za watu.
Akampiga nipigie.
Mlimpiga mama Arusha ana mimba, mkampiga mtoto akatoka tumboni. Nina picha hapa ya katoto ka miaka
njia zako sio hata kupandishwa pesa. Sitaki, sitaki.
miwili.
Hapa kwetu hapa ni mbishi yule mama
Unga ameua lakini
nimeboresha mpaka nguo zake
hizo nguo ndio maana kavaa.
ni mbishi. Ah, yaani mpaka yule mwenzake amejua huyu mama yenu ni mbishi, na sasa wanaelewana kwa sababu huyu anaonekana
Tafakari. Huu msiba hauishi leo. Huu msiba kuisha kwake mpaka ajitokeze aliyetoa amri ya kuua.
yuamfuatilia, hamfuatilii yeye mwenyewe, ndio maana hata wanaelewana.
Msije na vitisho. Msiwatishe wananchi kuwaambia kwamba ni magaidi. Msiwaogopeshe. Wananchi wameshajitambua.
Kwani
Mnawapa haya maelimu yenu ya kijinga, haya makarudi baba mmoja haya. Sasa hivi
Tena kwa kunitumia hizo message
vijana wanatumia simu.
76 riyal sijui upate sijui
lakini hata huku chini pia kuna baridi ila Hii friji iko.
Mwambie sasa gaidi ni nani? Gaidi ni nani? Gaidi ni nani? Mnawaibia wananchi pesa, mnawaibia wananchi pesa, alafu mnakuja kujitwika kwamba sisi ndio waovu. Mmewaibia wananchi pesa kupitia ile ripoti ya CAG. Nani magaidi? Magaidi ni nyie. Mmetuletea matume feki ya Chande kutudanganya. Mmetumia pesa za serikali nyingi, watu wamekufa 10,000, mnatuambia 500. Deni la taifa liko trilioni 115, bado mnatuita magaidi. Kwa nini? Mmewafanya vijana wote wawe na biashara ya bodaboda kwa sababu hamtaki kuwapeleka shule. Wanamaliza makarudi, baba mmoja kavimba mapaja, boda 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 boda. Sio ajira hiyo, sio ajira yenyewe vijana, hiyo sio ajira hiyo, ni kufupisha maisha, ni kufupisha maisha, kwa sababu hamna training, hamna mazoezi, hamjaenda shule ya driving, mnafupisha maisha. Ukipewa pikipiki mnafupishiwa maisha. Ambaye afupishi uende shule ya driving, hamna shule yoyote. Mnatoka kuuza maziwa tunapewa pikipiki. Mimi nilisema baada ya ukimwi kwa Tanzania, wanaofuatia kwa kufa wingi ni bodaboda. Hii ni tathmini kabisa hii, wala sio kwamba natunga. Baada ya ukimwi wanaofuata kwa kufa kwa wingi ni bodaboda. Kwa hiyo mkae mkijua hivyo, hii sio biashara, hii ni kutafutia kifo tu, kwa sababu kwa mlioendesha pikipiki, mwili wa mtu ndio bodi. Ukiendesha pikipiki mwili wako ndio bodi. Nikisema mwili wako ndio bodi, maana yake ukianguka, cha kwanza ni ngozi yako itapiga au
Sasa wanataka nini?
kichwa chako kitapasuka. Lakini gari kuna wakati mwingine inaweza ikaminya
So
tu hivi isikuzuru. Mnanielewa? Kwa hiyo sisi hamwezi mkatuita sisi ni magaidi. Nyie ndio magaidi. Mmetutengenezea bunge la mchongo, eh? Mmetutengenezea bunge la mchongo, lakini tumevumilia. Nani alichaguliwa pa 70 bilioni 15, alafu mnakuja kutuambia kwamba sisi ni magaidi. Magaidi ni nyie. Angalia mnavyoiua nchi. Nchi ina madhahabu, ina maalmasi, ina madini, ina mambuga ya wanyama, ina kila kitu. Kuna masamaki maminofu huko ziwa Tanganyika baharini, alafu bado mnatuambia sisi magaidi. Kila siku nawaambia hapa, kinchi cha Shelisheli pale kidogo kabisa pale, nchi ya Shelisheli ni kanchi kadogo kabisa, lakini ndo kanaongoza kwa uchumi Afrika, kanategemea uvuvi samaki, kanategemea utalii.
Anategemea kulima mambo sijui zaidi ya 300, 800, sio 1000. Haitui. Ilishawahi kuharibika kidogo itirafu, ikataka ikatua pale uwanja wa Taifa, uwanja wa ndege wa Nyerere. Wale watalii walilalamika, walikosa hoteli ya kukaa, walikosa hoteli. Hebu jiulize, kale ka nchi ni kadogo, kana watu 130,000, kana hoteli za kifahari zaidi ya 4,000. Hebu angalia yetu, mabunge yetu yote nakimbia kwenda kujenga Dubai, visiwa vya Malta, sijui wapi, ili tusiyakamate. Nchi ya Tanzania ni nchi tajiri kweli kweli. Wazee wa miaka 70 70 walitakiwa wanapewa hata laki mbili mbili. Kwa sababu nini? Wamebakiza miaka 5 wafe, na wenyewe waionje basi raha ya nchi yao. Wataionjaje raha ya nchi yao? Wanachukua watoto wakina Ridhiwani tu. Wapeni hata laki mbili mbili kwa mwezi, hawafiki milioni 10. Tukiwahesabu wazee wenye miaka 70 80 kwa nchi yetu, wanaweza kaishia hata milioni 15. Lakini tunawatriti vipi? Wote kila siku ukiwakuta wanahojiwa tu kwenye vichaka huko, ona okota makopo, hii yeye ndio nikalishe watu. Alafu TAMISEMI mnaenda kununua magari ya bilioni 15. Rais wa nchi anachagua samaki wa kula, anaenda kununua samaki Marekani, samaki aliye zeruzeru. Yaani mpaka wanachagua na samaki, nataka zeruzeru. Hebu fikirieni. Yaani mimi hela zikiwa nyingi nianze kuchagua samaki, naambia nataka wewe niletee samaki wa Paraguay huko, nataka samaki labda mwenye matamvua yenye matege. Yaani
Kwa sababu yani nilikuja jua ya mwamba kule na mahali msalaba.
Na wao
kufikiria. Fikirieni wa Tanzania, nchi mnajidai kwamba eti ni nchi ya maskini.
Kwa hiyo limeshindwa.
Tembere hilo.
Bado lina jinga, nendeni mkaangalie, eti limepiga na sitting room yake. Nenda mkaliangalie. Yaani hapo limejipiga filter za kutosha ili liwe lizuri. Nendeni
Kwa hiyo limeshindwa kuboycott hata kitambi.
Nendeni hapo linajiita Tina. Nendeni mtaleta mrejesho. Mtaleta mrejesho, muangalie, msije mkasema natunga. Mtaleta mrejesho.
Kwa hiyo kitu ambacho tunakisikilizeni, kama una mtoto wako, dada zangu nisikilizeni. Nisikilizeni. Kama una watoto, mfundishe mtoto wako kuwa thinker. Usimwamulie. Sio kila kitu ufanye wewe. Mruhusu mwanao.
Unampa uwezo wa kufikiri. Naongea kwa sababu gani? Kwa sababu kizazi cha sasa hivi cha Tanzania wengi tumekulia kwenye mfumo wa CCM. Unanisikia? Wote wakina Lissu, wakina nani, wote tumetokea kwenye mfumo wa CCM. Unaelewa eh? Sasa ule mfumo umeshawalemaza watu wengi sana. Ndio maana tunakosa watu ambao wataweza kuhoji. At least kipindi cha Nyerere, kipindi cha Mkapa, kipindi cha nani? Cha genge la wahuni, nani huyu Mkwele, walikuwa at least walikuwa wanahoji. Unanielewa? Lakini alivyo wafundisheni, kuna muda mwingine hata wakisema ufanye wewe, mlazimishe kuamua mambo, kwa sababu utatengeneza mtoto ambaye anaweza kureason hichi kibaya hichi kizuri, sio kila kitu ufanye wewe. Nanielewa? Sasa hivi vijana wa CCM wengi wanafata kile ambacho wakubwa zao wanakisema au ambao wanawalidi viongozi wa chama. Unanielewa? Ndio maana kijana haoni shida kuja kusema kwamba maandamano ni uhalifu. Kijana huyu huyu ameshindwa kureason kwa huo uhalifu. Anasema kwamba tukitoka tutaenda kupigwa, tuende tukupigwa risasi. Lakini ameshindwa hata kusoma kwenye katiba kwamba je, huyu mhalifu hata kama mimi ni mhalifu, je, naruhusiwa kupigwa risasi? Naruhusiwa kuuliwa? Ameshindwa kuangalia hata kipengele hicho tu. Huyu kijana atajitetea kweli? Huyu kijana unaweza
Wakiwa wote wana akili, wana pesa mfukoni, hamtawahonga 5,000, hamtawahonga 10,000. Hichi ndicho mnachoogopa. Watoeni watoto wakasome, watoke waingie kwenye ajira. Hamtaki, mnataka wabaki na umaskini tu. Vijana shutukeni, hiki kitu cha umaskini ndio kinawafanya hawa watu watawale. Nenda kasome, ingia kwenye ajira. Hii na yenyewe ndio tunapambania hapa. Tukishakomboa nchi tusome, tuingie kwenye kazi. Haiwezekani mimi namaliza la saba mpaka form 4. Namaliza mpaka la saba mpaka form 4 naenda kulisi kazi ya babangu. Babake na huyo alikuwa anashona viatu na wewe unashona. Babake na huyo alikuwa anauza miwa mitamu, huyo naye unaenda kuuza miwa. Babake na huyo alikuwa anaziba pancha, unaenda kuziba pancha. Ndio CCM wanataka hivyo. Wanataka hivyo. Familia ya waziba pancha. Hebu mjitafakari. Mama yangu alikuwaga anapika vizuri lile genge ni mama ntilie, na wewe unataka uwe Shilole. Wote muwe mashilole, muuze mama ntilie. Haiwezekani. Lazima kila mtu asome. Zamani tulikuwa wanawake zamani kipindi cha Mwalimu kulikuwa kuna shule zinaitwa Homecraft. Homecraft zilikuwa ni shule za maarifa. Mwana mama anajifunza kushona cherehani, anajifunza kutengeneza keki, anajifunza mapambo. Zilikuwepo shule za Homecraft. Mbona saizi wamezifuta? Kwa sababu watu walikuwa wanatoka wanaingia kwenye ajira, wanakuwa na akili, wanakuwa na hela, hawawezi kuhongwa na serikali. Ukinikuta mimi na 200,000 zangu, utanipa 10,000 nitakuelewa. Lakini leo mtu hajawahi kushika hata 5,000, akipewa 10,000 anakimbia kunitukana mimi. Akipewa shilingi 4,000 anakimbia kuanza kunitukana matusi kwenye comment. Kwa sababu ya elimu mbovu. Elimu mbovu. Leo hata uhuru wa kujieleza hatuna. Ndio maana hapa tunapiga kelele tupate katiba mpya. Hatuna uhuru wa kujieleza. Hapa kwa mfano kama sasa hivi. Zamani hata kipindi cha Kikwete mimi nilikuwa nakaa Dar es Salaam pale shule ya nani, nilikuwa napenda kwenda shule ya Uhuru. Tulikuwa tuna uhuru wa kujieleza. Kipindi
Nilibaki nijifiche Linda